KASI Media. Wow.
Yanga wamepata matokeo ya sare nyumbani. Kwa mechi ulivyoiona, unahisi na Yanga na nafasi ya kugeuza tebo kule ugenini Sudani?
Wanaweza kubadilisha mchezo, lakini kuna makosa kidogo ya ufungaji upande wa Yanga, walikuwa wanakosa magoli mengi. Kwa hiyo wakirekebisha wanaweza, lakini Sudan vile vile ni timu nzuri. Wao walikuja kutafuta draw hapa, kama mlikuwa mnaangalia kipindi cha kwanza walikuwa wamebana, walipofungwa ndio wakaanza kufunguka. Kwa hiyo Yanga naye wakijaribu wanaweza wakasonga mbele.
Ubora wa Yanga ulikuwa kwenye safu hasa ya ushambuliaji, ndio maana kipindi cha pili tumeona walipata bao la kwanza kabisa, lakini udhaifu wa safu ya ulinzi ndio ulisababisha Yanga kuruhusu goli, wakiwa ni goli la ugenini, goli ambalo linapelekea matokeo kuwa 2-1. Unahisi ni nini ambacho kocha Nabi anatakiwa kifanye kuelekea mechi ya pili kwa ugenini?
Kwanza kitu kimoja nimeona kipindi cha kwanza Morrison ndio alikuwa anacheza peke yake, lakini Morrison dakika zake ni 30 40, akimaliza hizo dakika huwa anashindwa. Mliona kipindi cha pili Morrison hakuweza kucheza kabisa. Sasa na nilikuwa naangalia kipa wa Yanga alikuwa anaacha goli anakuja sana mbele, anafuata nini hata mimi sielewi. Maana ingekuwa mchezaji mwingine mjanja angempigia mpira wa mbali ungekuwa anaingia ndani, lakini alikuwa hana sababu ya kutoka. Ndio maana hata ile goli waliorudisha ilikuwa goli ya kosa kipa, alitoka baadaye akamfuata mtu pembeni. Sasa kipa anatakiwa awe anakaa kwenye tisa zake na ndani pale ndio anapochezea, sio anatoka mpaka mita 20 25, anafuata nini kule?
Unadhani kuna kitu gani ambacho wajifunze? Maana Simba walianza hivyo hivyo, lakini hatimaye sasa hivi wameimarika, wamekuwa wanafanya vizuri katika michuano hii ya kimataifa, licha ya kutofika mbali, lakini hatua hii za awali wamekuwa wanavuka.
Unajua, msinione vibaya, nyewe waandishi mmekuwa mnawa kuza wachezaji kuliko viwango vyao. Hicho kinawapa matumaini wachezaji, inawapa tumaini viongozi na mashabiki, lakini wachezaji wengine sio kiasi hicho. Kwa hiyo saa nyingine inakuwa kama mnawapotosha. Sasa mnatakiwa mzungumze kweli kwamba mchezaji ambayo kama Aziz Ki nyewe mmemwona leo alipokuwa anakuja, magazeti zote, TV zote wanamsifia kama Pele anakuja hapa. Kwa hiyo mnashindwa kuwapa ukweli watazamaji, wapenzi, na wao wanategemea kwamba kutokana na walivyoandikwa watakuwa wanafanya maajabu, lakini sio kweli. Mnatakiwa lazima nyewe waandishi muandike, mseme maneno ya kweli. Kila siku tunasoma nasema hawa hawatoki, hawatoki. Kwa hiyo mnawapa confidence ambayo sio ya ukweli. Mnatakiwa mwambie muwaogope. Timu inatakiwa pinzani kuheshimiwa, sio kuogopwa. Kwa hiyo lazima mjue na wao wameingia kwenye raundi hii, lazima watakuwa ni wazuri, ndio maana wamefika hapa. Kwa hiyo nasema niishie hapo.
Shukrani sana.